Sikia mtu amekufa mara sita na akafufuka, ndio huyu hapa. Huyu jamaa anaitwa Ismail Zizi kutoka pale Tanzania, amekufa mara sita na akafufuka. Najua wengi wanajiuliza hao. Inasemekana mara ya kwanza alikuwa na marafiki zake, then akapata ajali. Kupata ajali, wakajaribu kumpeleka hospitali mbio, na vile walimfikisha hospitali ikasemekana amekufa. Pia familia wakaambiwa huyu jamaa amekufa. Sasa familia ikapanga mazishi na siku ya mazishi finally ikafika. Kwa kuwa wanafanya mambo ya mazishi tu pale, jamaa akatoka ndani ya sanduku. We, watu wakastuka. So hii kustua watu sana because ilikuwa ni mara ya kwanza. Huyo mtu sasa, wengine maybe familia walifurahi hivyo kitu kama hiyo, na wengine kuogopa kidogo. Finally mara ya pili jamaa aligonjekanga sijui na malaria kitu kama hiyo, akakaa akakaa, finally kamzidia, akapelekwa hospitali pale akakufa. Na yule jamaa alikaa mochari 3 days, familia yake kamkujia. Unaona? Sasa vile walimkujia huyo jamaa akaenda akafufuka tena, eh? Na hiyo kitu inastua watu. Haya, sasa kuanzia hapa familia ikaanza kumtenga na kumuogopa. Jamaa akaenda akakaa akaanza kuishi peke yake because watu wameanza kumuona kama ni ghost vile, unakufaje mara mbili ukifufuka? Jamaa ikasemekana akaumwa na nyoka, so ile sumu ikakuwa ina muaffect. Sasa akaenda hospitali, before afike hospitali ule jamaa akakufa pia. Sasa akawekwa pia mochari. Sasa unakuta hiyo mtu unajua anastusha, na pia finally ule jamaa alifufuka tena kitu ambaye mpaka madaktari walianza kustuka kuhusiana na huyu jamaa. Huyu jamaa ilibidi aende akae ajiweke mahali peke yake, mahali hakuna watu. Na finally watu waliona kama huyu jamaa ni mchawi, wakaona kama ni ghost. Finally walikuja wakamchomea ndani ya nyumba, ule jamaa akakufa. Na baada ya kumchomea ndani ya nyumba akakufa, ule jamaa finally alifufuka tena. Anaitwa Ismail Zizi, eh? Hii mpaka watu wa hiyo kijiji, unajua watu wanamuogopa, yaani wakimuona wanatoroka because hauwezi kuwa unakufa unafufuka. Huyu jamaa inasemekana sijui ameshaanguka pia ndani ya choo, sijui akakufa na pia akafufuka. Nataka nikuwekee hiyo video hapa chini uione yote, alafu uniambie ni mtu aina gani. Six times. Sasa inasemekana saa hii huyu mtu ako mpweke, anaishi peke yake, hakuna mtu ambaye anamkaribia, watu wanamuogopa, wanamuona kama ni ghost. Hmm? Sasa inasemekana huyu mtu ni innocent because pia yeye mwenyewe ajui ni nini, na yeye mwenyewe si mchawi. Hii ni kitu ambayo ina happen tu, unaona, ni kitu ambaye tu yeye anajikuta anasema ajielewi and finally anajikuta amefufuka yeye mwenyewe. So ni mtu mwenyewe ajielewi, yani ni innocent. Hiyo video iko hapo chini, hebu sikiza wewe mwenyewe alafu niambie.